Yes bana, mambo vipi na kwaje? Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir Kaka. Tunakutana kwa ajili ya kupiga story nyingi sana za kiburudani. Leo bana, tunataka tuzungumzie ngoma ya Tommy Flavour, Alikiba, ya Huku, ambapo tumeona jana wameweza kufanya remix na wamemshirikisha msanii kutoka nchini Nigeria, Iyanya. Katika ngoma ya kwanza ya Tommy Flavour na Alikiba ya Huku, audio mpaka sasa hivi na miezi 6 ina viewers milioni 3,200,000, lakini video ina milioni 6,200,000 pia miezi 4. Kwa hiyo unaweza kuangalia ngoma ilivyokuwa, na hii remix mpaka sasa hivi na siku moja ina K33. K33. Unaweza kuangalia jinsi ilivyoenda ile ya mwanzo na hii remix ilivyoenda. Of course, naweza nikasema kwa mwaka 2023 katika nyimbo tano ambazo zimefanya vizuri Tanzania na East Africa, huwezi kuacha kuitaja Huku. Ni moja ya hit song ya Tommy Flavour kutoka. Tommy Flavour, Umukwano, ngoma yake na Alikiba ya kwanza kabisa ilikuwa ni hit song. Kaja kutoa tena ngoma na Alikiba ile ya Ja. Ja haikuwa ngoma kubwa kihivyo. Nazungumzia collab za Tommy ambazo ni ngoma kubwa. Ja ilikuwa kubwa lakini haikuwa kubwa kihivyo kwa sababu mpaka sasa hivi viewers wake hivi ni YouTube na miaka miwili, lakini video ina 894,000, audio ina 116,000. Tommy Flavour akaja kutoa ngoma tena Nishazama. Of course ngoma ya Nishazama mimi ndio ngoma ambayo nilikuwa naipenda sana. Nishazama ya Tommy Flavour ilifanya poa sana. Lakini akaja kutoa Nakuja ambao walikuwa na Mario, baadaye akaja kufanya remix wakamweka na Darasa. Lakini pia alikuwa na album yake ya Heir to the Throne, album ya Tommy Flavour Heir to the Throne haikufanya poa sana. Ile Nakuja ambayo alifanya na Mario ndio ikabeba album kwa sababu ni ngoma ambayo ilikuwa ni hit. Nakuja baby nakuja, I think kila mtu anaijua ile ngoma Nakuja. Lakini akaja kutoa Huku na Alikiba. I think chemistry ya Tommy Flavour na Alikiba waga ni nzuri sana. Hata wimbo wa Ja licha ya kutokufanya vizuri kwenye platform nyingi, lakini ni moja ya wimbo ambao ulikuwa ni pendwa kutokana na kwamba walikuwa kama wanamshukuru Mungu, wanamtukuza Mungu kwamba Mungu amenijalia, angekuwa na uwezo angeniumba funza sio ni nini, unajua zile, kwa ndo maana akamuumba mtu na nini, kwa kama kumshukuru Mungu na kumtukuza na nini, unaelewa. Ila ni nyimbo fulani ambayo sio kwamba ilikuwa ni kubwa sana, lakini ni nyimbo ambayo ilikuwa na ujumbe mzuri sana. Akaja kutoa Huku. Huku ni nyimbo ya kimapenzi. Sasa wamekuja kufanya remix na Iyanya ya Huku, ambaye ngoma ilikuwa ni moja ya ngoma kubwa 2023. Tommy ni moja ya wasanii ambao wana talent sana. Ni moja ya wasanii wenye talent sana kwenye soko la muziki wa Bongo Flava. Even ndio maana hata yeye mwenyewe alijiita Young King kwa sababu ilikuwa chini ya King wa Bongo Flava Alikiba, akajipa jina la Young King kwa sababu ya uandishi wake na ukali wake. Even watu mashabiki wali appreciate na walikubali kwamba he is a young king. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anatarajiwa na watu walikuwa wanamtarajia makubwa sana Tommy Flavour. Lakini moja ya kitu ambacho mimi nimekigundua kwa Tommy Flavour, Tommy Flavour ni mvivu. Tommy Flavour ana talent sana, ila Tommy Flavour ni mvivu. Na hili tatizo lipo kwa watu wote wenye talent. Mtu yoyote mwenye talent duniani, aidha ya utangazaji, mpira, mziki, chochote ambacho ana talent, yani amebarikiwa talent ya kile kitu chake, huwaga wana dalili za kuwa wavivu. Yaani kwa uvivu wao unakuja kwa sababu gani? Wanaamini kwamba yo, mimi najua. Najua utaniambia mimi najua. Kwa mfano mzuri tu, wachezaji wa Chelsea waga wanamzungumzia mtu kama Eden Hazard. Eden Hazard amecheza Chelsea, na moja vitu wakiulizwa wachezaji wa Chelsea, mchezaji gani ambao ulikuwa unamshangaa sana akija mazoezini? Wengi wanamtaja Eden Hazard. Eden Hazard ni mchezaji ambaye unaambiwa yeye alikuwa hafanyi mazoezi, hapendi kufanya mazoezi, ila akiingia kwenye game talent yake iko pale pale. Ila kuna mchezaji lazima afanye mazoezi. Sasa Tommy Flavour ni mtu ambaye ana talent, hahitaji mazoezi, hahitaji si kufanya nini, yeye anajua. Sasa wale watu waga wana uvivu fulani hivi, kujisikia na uvivu, waga wanakuwaga na ego sana. Kwa hiyo Tommy Flavour mimi nimeweka kwenye upande wa wavivu, ni mvivu. Yaani Tommy Flavour light angekuwa ni mpambanaji. Namuona mtu kama Vanilla pale Kings Music ni mpambanaji sana. Ana talent alafu ni mpambanaji, na ndio maana watu wengi wanaamini atafika mbali sana. Ni ngumu sana kuidefine au kuidecide future ya Tommy Flavour kutokana na aina anavyoishi. Yaani yeye karidhika yani.
Sasa mtu ambaye watu wanamtazamia, yani wanaona future yake itakuwa nzuri, mtu kama Vanilla, kwa sababu ya upambanaji wake, ana talent alafu anapambana, yani unaona kabisa jamaa ana hustle anafanya nini. Tommy Flavour ametoa album hata kuifanyia promo, hata kuhangaika. Kwa hiyo ni moja ya mapungufu ya Tommy Flavour. Sasa Tommy Flavour amefanya remix ya Huku akiwa na Iyanya kutoka Nigeria. Kiukweli kwa sasa hivi currently ukimtaja Iyanya, Iyanya ni msanii ambaye amepotea kwenye game. Huo ndio ukweli. Kwa mfano ukija kwenye page ya Iyanya, ya page yake ya YouTube, kwenye naomba nifanye research kupitia YouTube, nisiende kwenye platform zingine. Nije tu kwenye YouTube. Nyimbo angalau ambayo ina viewers milioni 1 inaitwa Plans toka miezi 6 iliyopita, ambayo ina viewers milioni 1.3, ambayo hata Tommy Flavour yeye kupitia Huku amempita Iyanya. Nyingine laki tisa, 19K, 19, 10K. Yaani msanii ambaye kupata 10K YouTube vitu vya kawaida. Unaelewa? Ya mwisho 1 year iliyopita alikuwa Iyanya, Mayekun na Tekno, ilikuwa One Side remix, ilikuwa na milioni 23. Hii ndio ilifanya vizuri. Yaani katika nyimbo za Iyanya ambazo zimefanya vizuri ilikuwa ni hiyo One Side remix pamoja na original yake ambayo ilikuwa na viewers milioni 39. Lakini zingine lyrics kuna Iyanya pia na Davido na Kiss Daniel Like ilikuwa na 20 milioni. Unaelewa? Hivi vingine unakuja tu. Hii ni nazungumza wimbo mwaka mmoja uliopita 2022. Nazungumzia mwaka 2022 hapo. Nataja details za Iyanya. Currently sasa hivi huwezi kutaja moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muziki Africa, even hata Nigeria. Ameshakuwa mkongwe. Tena hayupo hata kwenye upande wa ma legend. Legend ni mtu ambaye kaandika historia kwenye muziki fulani. Iyanya ukienda Nigeria, sidhani kama yupo hata kwenye upande wa ma legend, kwa sababu Iyanya kwenye muziki sasa hivi kapotea. Huo ndio ukweli. Sio msanii ambaye yuko kwenye ramani ya muziki. Hayupo kwenye map. Unaelewa vizuri? Ni msanii ambaye ni ameshafanya muziki, ameshafanya fanya vizuri. Ameshasikika sikika, hayupo kwenye upande wa ma legend, wasanii wenye historia kubwa kwenye muziki wa Afrobeat. Hayupo even Africa. Ile ni msanii ambaye kafanya vizuri. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Tommy Flavour Huku ni wimbo mkubwa sana kwa East Africa. Even hata Iyanya alipokuja alitaja hii ngoma moja ya nyimbo ambazo anazisikiliza, ambazo yeye akiwa kule anazisikiliza. Labda Iyanya aliomba hii collab, aliomba remix. Lakini kama Tommy aliomba remix, yeye alikosea kwenye selection ya wasanii kufanya remix. Kwa sababu, kwa nini nasema alikosea? Unapokuwa unafanya selection ya kutafuta wasanii wa kufanya nao remix, kuna factor nyingi sana za kuangalia. The way wanavyofanya vizuri, impact ikoje kwao, mfano Nigeria, lakini pia atakuvusha sehemu. Usifanye tu ili mradi remix umefanya. Unafanya remix na msanii ambaye unajua kabisa hii nikifanya lazima kuna sehemu inanipeleka. Huku ni kubwa sana. Na ndio maana leo tunazungumza Huku remix yenu ina siku moja lakini ina views 33K. It means kwamba hakuna impact kwenye hiyo remix yenu. Kwa hiyo kosa mlilolifanya kuwa selection sahihi ya msanii wa kufanya naye kazi. Hapo ndo kosa. Ndio maana nimesema huenda labda yeye Iyanya aliomba hii remix, aliomba. Kama yeye aliomba sawa. Lakini kama ulikuwa ni mpango wa ofisi kwamba tufanye remix ya Huku, I think mlikurupuka. Mngetakiwa kufanya remix na mtu sahihi kwa sababu huu ni wimbo mkubwa. Na ndio maana hii remix imefanyika, lakini hakuna mtu yote anajua. Watu wengi hawajui kama kuna remix ya Huku na Iyanya. Watu waliona tu picha lakini nyimbo hawajaisikiliza. Nyimbo ina 33K, ina maana haijasikilizwa kabisa. Siku moja ina wasanii wakubwa. Huku mimi naweza kusema original ya Huku Alikiba aliibeba. Alikiba aliibeba sana Huku kwenye original yake. Kwa Iyanya kiukweli mimi naona kama mmekosea kwenye kufanya selection ya mtu sahihi wa kufanya naye remix. Na ndio maana remix haijafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo ndio point yangu. Niliona pia Wakazi aliwahi kushare clip ya mama yake, mzazi wake, mama yake na Wakazi, wakati anasikiliza Huku, shike huku, huku, unaofuna mwana Lisa na Aisha. Of course ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana Afrika Mashariki. Kwa kama imefanya vizuri sana, tulitaka tuone tuivushe hapa ilipo juu yake kidogo, ila tumekuja kuififisha. Yaani tumefanya remix ili mradi tuonekana tumefanya remix na msanii kutoka Nigeria. Nimependa yeye alivyoimba kachanganya na Kiswahili na nini, you see, sababu na wao vile Kiswahili ndio kitu ambacho lugha ambayo inazungumzwa sana Afrika. Kwa hiyo inawezekana hata wao wanatamani kukiongea, ndio maana wanajifunza sana. Nimependa. Ila Alichoimba ni kizuri, ila sio mtu sahihi wa kufanya aliyohusika kwenye remix. Hiyo ndio point yangu. Unaelewa vizuri, nyimbo ni kali sana. Huku ni moja ya ngoma bora kwa 2023 mpaka sasa hivi. Still bado ni ngoma kubwa sana. Kwa hiyo tulitakiwa tupate mtu sahihi wa kufanya naye remix, msanii mkubwa zaidi wa Iyanya. Yeye ni msanii mkubwa, lakini sio msanii anayefanya vizuri sasa hivi. Naomba mninote vizuri. Sijasema Iyanya ni msanii mdogo. Iyanya ni msanii mkubwa sana, ila sio msanii anayefanya vizuri sasa hivi. Even yeye anategemea kufanya kazi na wasanii wanaofanya vizuri sasa hivi. Yeye anategemea afanye kazi na wasanii wanaofanya vizuri sasa hivi, ila sio msanii anayefanya vizuri currently. Atafanya ngoma moja na kuwa hit, na bahatisha ngoma moja na kuwa hit, basi. Mfano One Side ile imekuwa hit kweli, lakini nazungumzia ngoma ya 2022 siku ile fanya na Davido na Kizz Daniel. Kizz Daniel alikuwa wa moto kipindi hicho, Davido still wa moto. Kwa hiyo watu ambao walibeba ile remix, angalia yeye kwenye remix yake watu selection aliyofanya. Kuna selection alifanya na Tekno pamoja na Mayorkun, lakini kuna collab nyingine Tekno na Mayorkun, alafu kuna collab ya Davido na Kizz Daniel. Angalia hapo. Kwa hiyo even yeye alikuwa na selection nzuri ya wasanii wa kufanya nao kazi, ndio maana leo tunazungumza ngoma zake zimeenda sana. Ile ya One Side. Kwa hiyo selection ya watu wa kufanya nao kazi ni kitu cha msingi sana kwa msanii. Kabla ya kufanya remix au collab na mtu, kwanza angalia ana impact kwenye mziki wako. Atatia kitu kwenye mziki wako. Hiyo ndio kitu cha msingi cha kuzingatia. Kwamba nikifanya naye hii ngoma iwe kubwa zaidi ya hapa. Lakini mpaka sasa tunazungumza ngoma haisikiki, yani hakuna mtu anajua kwamba kuna remix. Leo watu wengi wanasikiliza original ya huku, remix hawasikilizi kwa sababu hakuna impact, yani hakuna kilichofanyika.